Michongo TV.
Mheshimiwa, asante Mheshimiwa Mliga, jiandae Getere.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti. Mheshimiwa Mwenyekiti, na mimi niungane na wabunge wenzangu wengi kuwapongeza jeshi letu la ulinzi kwa kazi kubwa na nzuri wanayoifanya. Lakini nilikuwa natoa ombi kwa wabunge, na hata kanuni zetu inabidi tuzibadilishe. Inapofika kipindi tunapojadili bajeti ya jeshi, wabunge wote tuwe kitu kimoja. Mheshimiwa Mwenyekiti, ukitaka ujue ubora na kazi kubwa unaifanya jeshi, angalia, yani ukiona majirani zetu wametulia, ujue jeshi wako kazini. Maana kuna kipindi fulani makelele makelele yalikuwa nasikika huko, lakini saizi yametulia. Kwa hiyo nikupongeze sana ndugu Venance Mabeyo kwa kazi kubwa ambayo unaifanya. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, kingine nilikuwa napenda kupata majibu. Hivi wanajeshi wanapoenda kwenye makambi kule kuna vitu gani wanapewa? Mbona wakijaga mtaani wanakuaga na vurugu sana? Kwa sababu gani Mheshimiwa Mwenyekiti? Mwanajeshi akimkuta mtu wa kawaida kavaa nguo inayofanana na jeshi anamvua. Mwanajeshi akiwa baa akifanyiwa kitu cha hovyo inakuja kambi nzima baa kuleta vurugu. Hivi kuna kitu gani mnawapa? Swala lingine, swala la ulinzi wa mipaka. Mheshimiwa Mwenyekiti, jukumu la jeshi letu ni kulinda mipaka ya nchi yetu. Sasa sina hofu sana, naamini kazi nzuri wanaifanya. Lakini sasa hofu yangu inapokuja napoona kwenye makambi ya majeshi na maeneo ya majeshi yanapoingiliwa na wananchi wa kawaida. Wananchi wanalima, wanajenga, wanauziana yale maeneo. Sasa najiuliza, hivi kwenye mipaka yetu kukoje? Mheshimiwa Mwenyekiti, sina hofu sana, lakini kuna umuhimu wa kufanya ukaguzi kwenye mipaka, kwa sababu siku tunaweza tukakagua mipaka ya nchi tukakuta nchi yetu iko nusu tayari watu wameshajigawia huko. Mheshimiwa Mwenyekiti, jambo lingine, jambo la matibabu. Hili ndio jambo kubwa sana ambalo linalalamikiwa na wanajeshi wengi. Mheshimiwa Mwenyekiti, tunajua wanajeshi wengi wanaishi kwenye makambi, na sina imani kama wake zao na wenyewe ni wanajeshi. Naamini wake zao wengi wanafanya kazi nyingine na wako maeneo ya nje ya makambi, na watoto wao pia wanaishi nje ya makambi kwa sababu wengine ni wanafunzi. Sasa swala la matibabu limekuwa kizungumkuti. Wengi wanatibiwa katika zahanati na hospitali za jeshi ambazo ziko kwenye kambi za jeshi tu. Mheshimiwa Mwenyekiti, wanapata tabu sana wanapopata rufaa matibabu ambayo hawawezi kutibiwa kwenye kambi zao mpaka waende Lugalo. Na Lugalo, Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna urasimu wa matibabu. Wanajeshi wenye vyeo vya chini wanapoenda pale wakiwa wanaugua wanawekwa pending mpaka watibiwe watu wakubwa. Hilo swala mimi nimeshakutana nalo na waziri analifahamu. Mheshimiwa Mwenyekiti, wanashindwa kujiunga na mifuko mingine ambayo wafanyakazi wengine wanatibiwa, wanasema na hoja ya usiri. Hoja ya usiri ipo kwenye matibabu, Mheshimiwa Mwenyekiti, hakuna usiri. Wanasema wataanzisha mfuko wao wanajeshi kwa ajili ya matibabu. Mheshimiwa Mwenyekiti, kazi yao walionayo tu ya kulinda nchi ni ngumu. Sasa wanataka kuanzisha na kazi nyingine tena. Mheshimiwa Mwenyekiti, changamoto watakayopata, kwanza wana vituo vichache vya matibabu. Pili, mfumo wa malipo kuandaa ni kazi. Tatu, kuandaa mfumo kwa ajili ya ukaguzi na kuhakiki madeni. Mheshimiwa Mwenyekiti, hilo jeshi hawataliweza. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nilikuwa na washauri jeshi wangejiunga katika mfumo wa matibabu ambao wanaupata majeshi yote ya ulinzi kama polisi, kama jeshi la magereza, kama usalama wa taifa, kama PCCB. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa sababu hata wakistaafu wanajeshi hawathaminiwi tena. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi naunga mkono hoja, lakini swala la matibabu ya wanajeshi ni muhimu sana, wakajiunga na mfumo mwingine ambao wanatumia majeshi. Naunga mkono hoja. Asante sana.
Asante kwa kuwa mtazamaji wa video yetu. Usisahau kusubscribe chaneli yako ya Michongo TV, like, comment na share kwa wengine. Michongo TV, hatukuachi kiboya.